Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mpendwa katika Bwana. Napenda nikukaribishe katika chaneli yetu ya Uweponi TV. Leo tutakwenda kujifunza somo linasema kupewa haki. Haki ni nini? Haki ni hukumu ya Mungu na hakuna mtu wa kutambua. Haki ni hukumu ya Mungu na hakuna mtu wa kutambua. Kupewa haki ni kuachiliwa katika mashtaka. Tutasoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 50 na mstari wa 6. Maneno ya Mungu yanasema, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika ukitaka kupata haki lazima uwe mtu wa haki, maana hakuna mahakama inayoweza kutoa haki anazodhulumiwa mwanadamu na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahakama inayoweza kutoa haki anazodhulumu shetani, isipokuwa ni Mungu peke yake ndiyo anayeweza kukupa haki unayodhulumiwa na shetani. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Napenda tukumbuke kwamba sisi ni wanadamu. Haki ni ya msingi sana kwetu, lakini katika ulimwengu huu haki mara nyingi tunazipata kutoka mbinguni. Tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 1 na mstari wa 16. Biblia inasema, nikawaagiza wakati ule wa waamuzi wenu, nikawaambia, sikizeni ninyi maneno kati ya ndugu zenu, mkaamue kwa haki kati ya mtu na nduguye, na mgeni aliye pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Mungu anawaagiza waamuzi wakawe wanaamua kwa haki. Bwana asifiwe sana. Hapo unaweza ukaongeza kifungu Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 8 na Zaburi ya 119 na mstari wa 172. Bwana asifiwe sana. Huwezi kupewa haki kama hautoi haki. Hupewa haki mwenye haki. Ndugu yangu, napenda kukushauri kwamba jitahidi siku zote uwe ni mtu wa haki. Maana ukiwa mtu wa haki, kuna faida kubwa sana kuwa mtu wa haki. Faida ya kwanza, ukiwa mtu wa haki, Mungu anakuwa hakimu au mwamuzi wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuwa mwamuzi au msemaji wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Faida nyingine, unakuwa miongoni mwa warithi wa mali au haki za Mungu. Unakuwa miongoni mwa warithi wa mali au haki za Mungu. Haleluya. Hapo tutakwenda tukasome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 29 hadi wa 31. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Bwana asifiwe sana. Kumbuka ndugu mpendwa, kwamba unapokuwa mtu wa haki, unakuwa miongoni mwa warithi wa mali za Mungu. Tunatazama Mungu alivyoturahisisha kwa kuwa tu watu wa haki mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu wa haki, hutaepushwa na mauti. Haleluya. Tunamtazama mtu wa Mungu Henoko aliepushwa na mauti kwa kuwa alikuwa ni mtu wa haki mbele za Mungu. Ukiwa mtu wa haki, lazima utabarikiwa, lazima baraka utaziona. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 10 na mstari wa 6, ukiwa mtu wa haki lazima baraka utaziona. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mtu wa haki, baraka kwako ni kitu cha kawaida. Lakini naomba nikwambie kwamba Mungu siku zote yupo pamoja na kizazi cha haki. Ukiwa ni wa haki, siku zote utakuwa na Mungu. Kisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 14 na mstari wa 5 na Zaburi sura ya 103 na mstari wa 17, utaona ni jinsi gani Mungu alivyo pamoja na kizazi cha haki. Haleluya. Mateso ya mwenye haki huponywa yote. Bwana asifiwe sana. Ukiwa ni mtu wa haki, haijapopita katika mateso, ujapopita katika gharika, lakini hakika Mungu atakufuta machozi. Hakika Mungu atayaponya mateso yako yote. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 37 mstari wa 17 hadi wa 19 na ule mstari wa 25, mikono ya mwenye haki huthibitishwa. Haleluya. Mikono ya mwenye haki huthibitishwa. Je, huthibitishwa kwa namna gani? Mkono wako utathibitishwa kupitia kazi zako pale unapokuwa ni mtu wa haki. Bwana asifiwe sana. Mwenye haki siku zote atastawi kama mtende, atastawi kama mwelezi wa Lebanon. Bwana asifiwe sana. Najua mtumishi wa Mungu unazifahamu sifa za mtende au mwelezi wa Lebanoni. Sifa za mtende ni mti ambao siku zote humwelekea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku zote ambaye ni mvumilivu. Majira ya nyakati zote za jua wenyewe huendelea kustahimili na kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Mwelezi wa Lebanoni husifika sana kwa uimara wa mbao zake ule mti. Vivyo hivyo nawe unapokuwa ni mtu wa haki, hakika utadumu na utakuwa imara na Mungu atakuthibitisha. Bwana asifiwe sana. Mwenye haki atakumbuka, mwenye haki atakumbukwa na Mungu. Bwana asifiwe. Bali ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule Bwana asifiwe sana. Ukiwa mtu mwenye haki unafananishwa na fedha teule. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 20 na ule wa 31, utafahamu kwamba ukiwa mwenye haki unafananishwa na fedha teule. Tambua na ufahamu kuwa Mungu hutoa haki kwa mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Napenda tuombe pamoja. Unaweza kuwa ni mtu wa haki au si mtu wa haki. Naomba nikuambatanishe na haki ya Mungu, maana Mungu yupo na kizazi cha haki, maana Mungu ni mwamuzi kwa mwenye haki. Baba, katika jina la Yesu, mtazame huyu anayesikia sauti hii sasa. Baba, wengine wamezulumu haki zake, lakini tunatambua shetani ndio.